Wana lambalamba Azam FC wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo Irizar 16S Plus inavyowasili katika dimba, mikwara kama yote namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo Irizar inavyowasili katika dimba la Benjamin Mkapa tayari rasmi kwa mchezo wa ligi ya kandanda Tanzania bara baina yao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo nambari 45 ambao hapana shaka aina yoyote miongoni mwa michezo inayosubiriwa kwa hamu kwelikweli katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Azamu wanawasili wakiwatangulia wenyeji wao Dar es Salaam Young Africans, wakati huu timu ambapo zinawasili. Hile ndo Irizar 16S Plus ikiwa inawasili hapa, ndege ya ardhini ambayo Azam FC inawafikisha katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kusubiri mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC Tanzania bara ama mbungi hii inayotaraji kuanza majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mwenyeji ni Dar es Salaam Young Africans, lakini yeye mpaka wakati huu bado hajafika. Amekuwa wa kwanza kufika mgeni. Sasa mgeni inabidi amkaribishe mwenyeji. Nini kinakwenda kutokea ni jambo ambalo tunasubiri. Dakika 90 ndizo zitakuwa na matokeo, dakika 90 ndizo zitakuwa na maamuzi, dakika 90 ndizo zitakuwa na majibu. Ama je, ni mwenyeji Dar es Salaam Young Africans, ama je atakuwa ni mgeni Azam FC anayeweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo? Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans wananchi wanaingia vitani dhidi ya wana lambalamba, vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa kutokea pale Mbande Temeke Dar es Salaam, dhidi ya wananchi kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani Kariakoo Dar es Salaam. Ni nani atakuwa na matokeo mazuri? Ni dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua mara tu baada ya saa 12:30 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki zitakapokwenda kuanza. Wakati huu ni wakati wa mwenyeji wa mchezo. Huyu ni mwananchi, vijana kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani Kariakoo Dar es Salaam, akiwa ndiye anawasili katika dimba alilozoea kwa miaka dahari, dimba analoliweza kwa miaka dahari. Yuko hapa mwenyeji anawasili. Hivi ndivyo ambavyo Anta Marco Polo inavyowasili na shangwe la mashabiki. Jeshi ya mwalimu Miguel Angel Gamondi chini ya kapteni wake Tanga Finest Kitasa, sisi tunamuita Kaka Beka Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndivyo ambavyo kosi la wananchi linavyowasili katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwa mchezo huu nambari 45 wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara baina yao wenyewe kwenda kucheza na Azam FC wana lambalamba, vijana kutokea pale Mbande Temeke Dar es Salaam. Nani mwenye fursa? Wakati huu Yanga Afrika anaingia wakati mgeni wake akiwa tayari amekwisha kufika katika dimba hili, kwa maana ya kwamba Yanga anaingia wakati Azam FC tayari yuko ndani. Nini kinakwenda kutokea? Mgeni amkaribishe mwenyeji, mgeni anamkaribisha mwenyeji. Jukumu hili ni la kusubiri kuona ama la be itakuwa katika mazingira ya namna gani. Dakika 90 zitatuamuru kutuonyesha nani ni nani katika wakati gani na matokeo yapi baada ya dakika 90 za mtanange huu. Usisahau kwamba mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara ya mwisho katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa walishinda magoli 3-2, kipindi ambacho Abdul Hamisi Suleiman Sopu anamnyanyasa Djigui Diarra, ndicho kipindi ambapo kijana Farid Musa Maliki licha ya kwamba ametokea kuko huko ama huko huko Azam FC, lakini haikuwa na maana kwamba hapaswi kuwaadhibu na kuwafanya wananchi mwajiri wake mpya apate matokeo mazuri. Ndiye alishindilia mkwaju wa mwisho katika yale magoli matatu akimalizia free kick iliyopigwa na Stephane Aziz Ki kamshinda mlinda mlango Idris Abdullahi, na baadaye sasa jambo likawa jambo. Kinachosubiriwa ni amala nani wa kupata matokeo mazuri, mwenyeji Yanga Afrika ama Azam FC? Nasubiriwa kwa hamu. Hii ni Ayoma TV.